Watu wa Bumula mjambo? Mulembe. Mulembe pos. Mulembe swa. Tusalimiane kwa mkono, asante sana. Nimefurahi sana kufika hapa Bumula. Na sio mara ya kwanza, mnajua tumekuwa hapa. Na hata wakati wa kutafuta kura tulitembea hapa na nyinyi, si ndio? Hata nakumbuka mimi siamini hii ni Bungoma. Si mnakumbuka pale Chwele ile mawe nilikula pale Chwele. Mheshimiwa Wetangula alinitumia vijana wanionyeshe njia ya kwetu nyumbani. Lakini baadaye aliomba msamaha. Na nikiona vile mko hapa siamini hii ni Bungoma. Na ni dhihirisho ya kwamba hii Kenya kuna shortage ya wajinga, si ndio? Vile nimeona mmeshika network, mimi nitapeleka ripoti huko. Unajua mimi niko na marafiki watatu hapa. Tulikuwa na ule wa Foli Bikoli kwa serikali ya Kibaki, ikakuja Osiula. Kidogo kidogo kuna mwingine rafiki yangu na msiniseme. Kuna mwingine anaitwa Jack Waboka Wanami. Na sasa mimi nashindwa mambo ya Jack. Sababu yeye wanafuatana na Eugene kwenda kwa Atwoli. Akiingia anaonaga ile ni bibi yake iko pale inapika chakula cha. Anyway, ya maana ni kwamba tuko na makasisi ambao hatamuombea watu kama Jack. Lakini ya maana kabisa ni kwamba mbunge wenu huyu namuita kasisi wangu ni mtu wa maana sana. Na mimi nataka kuwaomba mshike mkono. Na hapo na kibarua kigumu. Unajua hapa katika Bumula wale watu wapiga kura ni zaidi ya 80,000. Na kuna kwingine tuko na watu ambao sio wengi namna hiyo. Na hii yote kazi ya basari, kazi ya nini, mbunge huyu wenu anakuwaga na kibarua kigumu. Kwingine kukizidikana huko anakujaga kwangu, tunaenda tunafungua milango hapa na pale. Kwa hivyo mimi nataka kuwaomba mshike mkono. Kuna watu Kenya hii ambao ni kukikuja mambo ya kupeana story ya mpira wako mbele yangu kidogo. Lakini leo nitajaribu kidogo. Unajua kuna wakati miaka iliyopita tukicheza mpira na Tanzania, tukishinda Tanzania mabao kama matano, wanaanza kujipea roho. Wanasema mmetushinda lakini sisi chenga zile mzuri zilikuwa zetu. Lakini mabao mko nayo, lakini chenga mzuri ni zetu. Halafu wanasema uniform yetu ilikuwa maridadi kuliko yenu. Ikikuja kuhesabu point, mambo ya uniform iko na maana, mambo ya chenga iko na maana. Hiyo ndio ujumbe nataka tumfikishie Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, kwamba haijalishi umecheza mpira namna gani, haijalishi uniform yako iko namna gani, kama hauko kwa serikali hauko popote. Tunaelewana? Na ni haki ya Musalia Mudavadi na ni haki ya Moses Wetangula kukaa kwa upinzani wao, watoto wao na mabibi zao. Lakini kuvuruta jamii ya Mulembe tena ingie kwa upinzani, mnataka hiyo? Mnataka hiyo? Hawezi kuchukua, eh? Wewe ushaona mtu anakamua dume? Hiyo ndio Musalia anawaambia wafanye. Ati mchukue ndoo muende, ati mjaribu kukamua dume. Mimi nataka tufanye hivi, tukubaliane. Hapana la mkusu. Tukubaliane. Upinzani ni pahali unajikuta kwa bahati mbaya, si ndio? Sio pahali ya kuenda namna hii ati unalipia fare. Unaenda wapi? Kwa upinzani, ujinga kabisa. Sisi huko kwetu tunaunda serikali na huyu Hasla, na tumeamua tunaunda serikali. Nataka turudi hapa tukua serikali moja. Sitaki ati sisi watu wa huko tutakuwa kwa serikali na nyinyi watu wa hapa Bungoma County na nyumba ya Mulembe mkuwe kwa upinzani. Tumesikizana? Tumesikizana?
Nimwambie? Nigomwira. Nitamwambia. Lakini ya maana ni kwamba mimi nikiangalia nafasi ambayo iko, tuko na nafasi mzuri ya kujenga Kenya mpya. Si ati tunakuja pamoja tu ndio tuunde tu serikali. Tunakuja pamoja ndio tuweze kuunda Kenya ambayo itasuluhisha mashida yako wewe kama hasla wa kawaida. Kwa sababu unaweza kuunda serikali ya kuiba mapesa huko. Unaweza kuunda serikali ya kwenda huko mambo ya COVID-19 na mambo ya KEMSA kuiba pesa huko. Sisi sio tu kuunda serikali, ni kuunda serikali ambayo itasaidia mwananchi wa kawaida. Na pili pia hata nijikosoe. Tumeunda serikali mingi sana katika hii Kenya. Ya Jomo, ya Moi, ya Kibaki, ya Uhuru. Saa hii tumechoka kuunda serikali. Tunataka muunde serikali nyinyi mahasla, tukuje tunyenyekee, mtupatie kazi. Tunaelewana? So for the first time muunde serikali nyinyi. Sisi ndio tukue watu wa kuja kuomba kazi. Tuseme sisi tumeshindwa kujimudu, tafadhali jameni, hata kama ni ya kufyeka nyasi, nyinyi mahasla mtupatie kazi. Tumesikizana jameni? Tumesikizana? Mko tayari kuunda serikali? Mko tayari kuunda serikali sisi tukuje tuombe kazi? Mungu asaidie na Mungu alinde, na tutakuja hapa tena Bungoma, na mjue upinzani.